Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inatarajiwa kuwa na kikao chake cha kawaida kitakachofanyika Dar es Salaam, ambapo pamoja na mengine wajumbe watajikita kujadili hali ya usalama nchini. Kikao hicho kinakuja wakati tayari Chadema wameshapanga kufanya maandamano jijini Dar es Salaam kuanzia Septemba 23 mwaka huu kuishinikiza serikali kuendelea ama kueleza hatua iliyofikia juu ya matukio ya watu kutekwa, kupotea na kuuawa kwa wananchi na makada wake. Akizungumzia maazimio ya vikao vya chama hicho Septemba 11, 2024 jijini Dar es Salaam, Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliwataka makada wa chama hicho waliopo mikoani kujiandaa kufika jijini humo kwa ajili ya maandamano hayo. Hata hivyo, tayari Jeshi la Polisi limepiga marufuku maandamano hayo likisema tayari Rais Samia Suluhu Hassan ametoa agizo la kufanyika kwa uchunguzi wa suala hilo. Miongoni mwa makada wa chama hicho waliotoweka na kuuawa ni pamoja na Mohamed Kibao aliyechukuliwa ndani ya basi la Tashriff lililokuwa likisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Tanga Septemba 7 mwaka huu na kesho yake ulikutwa akiwa ameuawa eneo la Ununio. Wengine ni pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema wilaya ya Temeke Deusdedith Soka na wenzake wawili Jacob Mlei na Frank Mbise. Tayari Chadema imetoa taarifa leo Septemba 16 ikisema miongoni mwa mambo yatakayojadiliwa kwenye kikao cha siku mbili, yani Septemba 17 na 18 mwaka huu, ni hali ya usalama wa nchi. Mbali na usalama wa nchi, kikao hicho pia kinatarajia kufanya usaili na kuteua wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi katika kanda tatu za Pwani, Kusini na Pemba. Chama hicho kinatarajia kufanya uchaguzi mkuu wa ndani mwishoni mwa mwaka huu baada ya kukamilisha chaguzi za ngazi za chini.